Baada ya kudorora kwa viwango vya soka nchini, hatimaye serikali kupitia wizara husika ya michezo pamoja na shirikisho la soka duniani FIFA wameamua kutafuta suluhisho la donda hili sugu linaloshusha hadhi ya taifa letu tukufu la Kenya.
11.
Na hii leo shirikisho la soka duniani FIFA limeteua bodi huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi wa shirikisho la soka nchini kabla ya mwisho wa mwezi Aprili mwaka ujao.
The process is written 2010. Task is huge.
Mwenyekiti atakuwa Joe Kwach, huku Maxwell Shamala akiwa naibu wake. Wanachama wengine ni Matthew Chalo, Ahmed Adan, Joe Masiga, National Watch, Penina Wahome na Peter Ogonji.
Having very, very good electoral code, setting ground right, will not help Kenya unless we get serious individuals, capable individuals, qualified individuals.
So that the process should be able to produce men and women who will manage football and raise it to higher levels than it is today.
December, please help me out on that.
Kando na hayo, FIFA imeweka masharti ambayo lazima yatimizwe na wagombeaji.
Then we say that
Kwa mfano, usajili wa shirikisho hilo hautafanywa kama kampuni ila kama shirikisho.
standing
Vilabu vyote vitashiriki katika uchaguzi huu licha ya kutambulika na FKL au KFF.
order
Kando na hayo, waziri wa michezo Paul Otuoma alidokeza kuwa atateua mwelekezi wa shirikisho la soka nchini.
then we've got exceptionally capable.
That it is the duty of government to create an enabling environment and framework for sports to prosper in this country.
Kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuongea juu ya hiyo limited. Well, hatimi kama hatimi, mimi mtu mmoja siwezi kusimamia serikali nzima. Wajua mtu mmoja hawezi kupoteza 10, lakini 10 wanaweza kupoteza mmoja.
Uchaguzi huo pia utahusisha uchaguzi wa matawi kote nchini. Victor Ogalle, KTN Leo Michezo.